Informer, inspirer, impacter. Voici MAM Média. MAM Média, la voix qui informe le monde.
Asante sana, tunafika wakati mzuri wa kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Tunawaomba tuachane na madistraction, tuachane na telefone, tuachane na kuongea na mtu mwenyeko pembeni yako, tupate kumtega masikio. Karibu sana mwalimu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nipende nichukue muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo anatutolea ili tena tuweze kujifunza miguuni pake. Jambo la pili, nishukuru kanisa la Nguba kwa nafasi hii ambayo wananitolea tena ili niweze kupata muda huu wa kuzungumza pamoja na watu wa Mungu. Acha niwaambie kwamba kuna nafasi ambazo ni za kipekee sana ambazo zinatufanya ili tuendelee kumpenda Mungu siku baada ya nyingine. Na pamoja na hii, acha niwakaribishe katika somo ambalo tunaenda kulipitia. Kuna kisa ambacho kimenifika tu akilini. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa akisafiri, alikuwa mwenyewe anasafiri tu njiani. Bahati mbaya akakutana na simba. Mnamjua simba? Mara nyingi simba tunamuona kwenye filamu. Sasa huyu akakutana na simba. Ikamshangaza sana. Mara nyingi alikuwa akimwomba Mungu, Mungu nisaidie, niwezeshe katika tatizo hizi. Sasa hapa akakutana na simba, akafika mke wangu akasema kwamba Mungu, ukiniwezesha kunikwepesha kui simba, ndajua ya kwamba uko fundi. Akasema Mungu akimponyesha tu pale, atasema Mungu ni nani? Ni fundi. Bwana akakimbia, akakimbia, simba kabisa anamuona, anamfuata nyuma, anamfuata. Akasema Mungu kabisa, vingine vyote unawezaka, lakini hii moya hautaweza kabisa. Hii simba ukanitosha hapa. Hii moya hautaweza. Sasa Mungu akamponyesha yule bwana. Katika hali gani? Iko nakimbia, iko nakimbia, kumbe pale mbele akavuka shimo. Bahati mzuri simba akaangukia munini? Muile shimo. Huyu bwana kukimbia kule mbele akaona nyuma, mbona huyu simba simuone? Akasema wewe wana Mungu kabisa, uko fundi. Wewe kabisa hakuna mwenye hauwezi okoa. Na kupitia pale huyu bwana akaamini na hatimaye akabatizwa. Haleluya. Kabla ya kuingilia somo letu la leo, acha niwakaribishe kwa ombi. Tumuombe Mungu. Baba mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa masaa haya ambayo unatutolea. Tunaenda tena kujifunza neno lako. Maandiko haya ni matakatifu sana, na sisi ni wenye dhambi, hatustahili kuyafungua, lakini kwa neema yako tunahitaji ili kwamba uweze kutusafisha. Somo hili lituandae kwa ujio kwa mara ya pili. Utakaopasua Mungu na kuja kutuchukua, utukutane sote namna vile tumekuwa humu, tuungane na maelfu watakatifu ambao watakulaki mawinguni. Asante kwa kuwa wewe mwenyewe utakuwa mwalimu wetu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amina. Wapendwa, somo letu linasema imani yako imesimamaje? Imani yako imesimamaje? Mwambie jirani yako, mguse, mwambie imani yako inasimamaje. Amekujibu namna gani? Amenyamaza. Ilibidi akujibu. Sasa imani yetu inasimama namna gani? Ndilo somo ambalo tunaenda kujifunza masaa kama na haya. Imani yako inasimama namna gani? Imani yangu inasimama namna gani? Kuna bwana mmoja ambaye Yesu alimzungumzia katika kile kitabu cha Luka, mahali pale ambako msomaji wetu wa kwanza alitufikia. Atusomee tena andiko hili. Nitataka mtolee maiki ili atusaidie katika usomaji. Huyu ni msomaji mzuri, atusaidie katika andiko hili. Kitabu cha Luka, twende pale. Hapa kuna maneno ya kipekee sana ambayo nilipendelea tuweze kuyajadili pamoja na tuone Yesu alikuwa akikusudia nini katika muktadha wa aya hii. Kitabu cha Luka Sura yake ile,
Luka 18 mstari wa 8
anza fungu la kwanza ili tuelewe nini muktadha wa somo lenyewe. Twende.
inasema hivi: akawaambia mfano
Naam. Akawaambia mfano.
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Yesu akawaambia mfano, akasema inawapasa kumwomba Mungu siku zote. Twende.
wala wasikate tamaa.
Wala msikate tamaa. Aha.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani,
Ndio. Palikuwa na kadhi katika mji fulani, ndio.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Aha. Huyu bwana alikuwa na hamchi Mungu na wala alikuwa hawajali watu. Yaani ni kadhi ndio, lakini alikuwa hawajali watu na hamjali Mungu. Kadhi ni nani?
Mstari wa
Tulia kidogo kwanza. Kadhi ni nani? Unajua tunaweza zungumza hapa Swahili. Sasa Swahili inakuwa ngumu kidogo. Kadhi, tunaposema kadhi ni nani? Kwa mingi hawajue. Bado tumesoma katika Biblia. Wangapi wana Biblia zao? Sawa. Wapo. Wewe uko nazo mtelefoni. Ni Biblia tu, ni hayo. Sawa. Wenye habana. Nabo biko. Asante. Na wewe hawajui kama biko nayo wala hawajui kama habana. Aha. Juko naga biko netre fasi yote. Asante. Kadhi ni juge. Kubali wala mkiaka ama muamuzi, tunaweza sema vile muamuzi ama juge ndiye kadhi. Sasa huyu bwana yeye alikuwa hamchi Mungu na wala haogopi wanadamu, hajali mtu. Maliza.
3 inasema, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Naam. Sasa katika mji ule ambao huu kadhi alikuwepo, palikuwepo na mwanamke mjane. Aha.
aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Ndio. Ndio. Sasa anakuja kwa huyu jiji anasema, basi wewe ndiye mwamuzi, nipatie haki pamoja na huyu adui wangu. Twende.
Mstari wa 4, naye kwa muda alikataa,
Naam. Sasa huyu kadhi muda akakataa, alikuwa anakataa kabisa. Aha.
halafu akasema moyoni mwake,
Sasa huyu kadhi akasema moyoni mwake,
ijapokuwa simchi Mungu
hata kama siogopake Mungu, ndio, siwajali watu, ndio.
wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
Aha. Juu huyu mtu ananisumbua, ndio.
nitampatia haki yake, asije akanichocha kwa kunijia daima.
Nitampatia haki yake ili huyu mtu asinichokeshe. Asinichokeshe daima. Twende.
Mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Naam. Bwana akasema, sasa msikilize namna vile huyu kadhi ambaye ni zalimu, namna vile amezungumza, ndio.
Mstari wa 7, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia?
Naam. Inatosha, tulia kidogo. Sasa anasema, sasa inakuwa kuwaje kwa Mungu? Je, huyu Mungu hata wapatia watu majibu kwa kile ambacho wanachomlilia? Aha.
Je, hata wapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Ndio.
Naye ni mvumilivu kwao?
Aha.
8 inasema, nawaambia atawapatia haki upesi,
Naam. Nawaambia huyu Mungu atawapatia haki upesi. Haleluya.
walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Walakini hapo ndio kunakuwa swali, ndio.
je, ataiona imani duniani?
Aha. Inatosha, ubarikiwe. Sasa wakati Yesu atakapokuja mara ya pili, je, kweli ataikuta imani wapi? Duniani? Swali la msingi. Huyu ni Yesu ambaye anauliza mchana wa leo, anasema, je, nitakapokuja, je, kweli nitaikuta bado kanisa la Nguba lingali? Je, nikija nitamkuta yule na yule wangali katika imani? Na ndilo somo letu lenyewe ambalo tunaenda kujifunza mchana wa leo. Angalia, anatupatia kisa cha huyu ambaye ni kadhi. Kazi yake ilibidi aweze kuwalamula watu, kuwapatia watu haki zao, wale ambao wanaostahili haki awatolee na wale ambao hawana haki asiwatolee. Sasa huyu kadhi inaonekana ya kwamba alikuwa hawaogopi watu.
Pili, alikuwa hamjali Mungu, hamjui Mungu ni nani. Ina maana alikuwa ni mpagani wa kweli kweli. Mpagani. Kule Goma mtu wa vile tunamuita mkula panya. Na kulaka panya. Maana ukisema huko mkula panya, maana kabisa huko mpagani wa bie bie. Juu mtu kabisa Mungu alisema tusikule nini? Panya, kisha wewe unafanya nini? Unakula, maana wewe kabisa ni hatari. Sasa huyu mtu alikuwa wa aina ile. Alikuwa mpagani. Lakini huko alikuwa mjane, akakuwa anamwendea kila siku. Mimi niko na dosie na huyu mtu. Tulamule, anakuwa sasa kama hasikii. Kesho tena anakuja. Mie niko na dosie na huyu mtu, kia tusaidia, tupatanishe. Anakataa. Finalement huyu bwana akajiuliza mroho sasa, mbona huyu mama atanisumbua? Atanisumbua kabisa. Lazima nimpatie haki yake. Na atampatia haki, haiko kusema juu anapenda afere ishie pale, hapana, ni juu mama asimsumbue. Hakukuwa na roho mzuri kabisa, alikuwa ni mkatili kabisa. Sasa Yesu anapana mfano kama na ule. Sasa anasema sasa Mungu wetu ambaye tunayemuomba kila siku, ambaye yeye ni mvumilivu na anatuvumilia katika hali zozote zile ambazo tunazokuwa nazo, je, hatawapatia kile ambacho mnachomuomba? Na ni nini ambacho tunamuomba Mungu wetu basi? Tunamuomba atupae nini? Uzima wa milele. Sasa kama tunamuomba atupe uzima wa milele, ina maana atatupatia. Sasa swali, wakati atakapokuja, je, atatukutana bado tungali tunashikilia imani? Kuna fursa ambazo Mungu anazitoa. Fursa ni occasion. Kuna occasion ambazo Mungu anazitolea wanadamu mara moja tu. Mara moja. Katika Biblia kuna bwana mmoja ambaye ametajwa sana na tunamjua ni Esau. Tunamjua Esau. Esau alikuwa mtoto wa nani? Tuulize waimbaji. Alikuwa mtoto wa Yakobo. Alikuwa mtoto wa Esau. Wa Isaka, sawa. Huyu Esau alikuwa ni mtoto wa Isaka. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Na katika Biblia acha niwaambie kwamba uzaliwa wa kwanza ulikuwa ni nafasi ambao unatolewa tu kwa wale ambao wanaomtegemea Mungu. Tutaliona hili. Wale ambao wanaomtegemea Mungu walikuwa wanapewa nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Wale ambao wamekubali kufuata maelekezo ya Mungu. Biblia inasema kwamba hawa ni wazaliwa wa kwanza wake. Sasa huyu bwana naye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza wa huyu Isaka. Siku moja akasikia njala. Akasikia njala. Si unajua njala? Akasikia njala. Wakati aliposikia njala akaenda ongea na petit frère. Sasa petit, niko njala. Na kazi yake wanasema, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mwindaji, mwinda manyama kule. Bahati mbaya ile siku hakupataka kosa. Kufika anakutana petit ashapiga, kisha akaja mnegosie. Shida akanegosie mubaya. Akasema bwana, ukinipatia chakula, bwana wewe depuis leo ndakuwa nakuita mon grand frère. Kweli? Depuis leo ndakuita nani? Grand frère. Sawa, Petit akashikilia ile neno. Na akaapa, inaonekana ya kwamba aliapa hata kiapo mbele za Mungu. Bwana, depuis leo kabisa weye tayari unakuwa mkubwa. Petit akampatia chakula na akakuwa grand frère yake. Kule mbele wakati baraka zilipotolewa, baraka zikatolewa kwa Petit, juu alikuwa shakuwa grand, yeye alikuwa grand akapewa baraka zote zote zote. Biblia inasema nini kuhusu swala hili? Kitabu cha Waebrania, sikiliza, twende pale baba. Kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 12. Waebrania 12 kwa fungu lake utaanza fungu la 15 naamini. Anza pale.
Inasema hivi, Waebrania 12 mstari wa 15 inasema,
12:15. Anza 14 ili kieleweke vizuri.
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Biblia inaanza inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu
Na huo utakatifu,
ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
kuna utakatifu ambao Waadventista wa Sabato wanatakikana kuwa nao ili waweze kumwona nani? Mungu. Kuna utakatifu ule ambao kila mmoja wetu Anatakikana awe nao ili aweze kumuona Mungu. Kumbe kuna utakatifu mwingine ambao kama haujaufikia hauwezi kuingia mbinguni. Endelea baba.
15 inasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu,
Sio pale ndiko niliko, twende. Mtu asiipungukie neema ya nani? Ya Mungu. Twende.
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua,
Aha. Ili shina la Mungu lisije la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Ndio
na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
16.
16 inasema, asiwepo mwasherati
Ndio Biblia inasema miongoni mwetu si ambao tumemkubali kumfuata Yesu Kristo, miongoni mwetu kusikuwepo mwasherati, ndio,
wala asiyemcha Mungu
wala kusiwe mtu ambaye asiyemwogopa Mungu. Twende.
kama
Biblia inasema kama nani? Kumbe huyo Esau alikuwa hamuogopi nani? Mungu. Sasa kusionekane miongoni mwetu mtu ambaye hatamuogopa Mungu kama huyu Esau. Aha.
Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Ndio. Aha. Aliuza uzaliwa wake wa kwanza juu ya nini? Ya chakula tu. Maliza baba.
17 Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Ndio. Aha. Aha. Biblia inasema ya kwamba huyu Esau, unaweza kuketi, asante. Huyu Esau alitafuta ile baraka. Biblia inasema ya kwamba alilia kwa machozi, lakini nafasi yake ilikuwa imefanya nini? Imepita. Mungu ametukabidhi nafasi ama imani hii ambayo tumeipewa, tumeikabidhiwa mara moja tu. Acha niwaambie kwamba hakuna nafasi ya pili katika swala la imani. Swala la imani ni mara moja tu ndipo tunaipata. Na ikiwa hatutazingatia hali yetu, mahusiano yetu pamoja na Mungu wetu, tukichezea nafasi ile ambayo tumeipewa mara moja tu, tutafananishwa kama huyu Esau ambaye baadaye alilia. Biblia ikisema kwamba umelia, njoo maana yake. Usiulize kama alikuwa analia Mfransa wala Mkiswahili. Lakini Biblia inasema ya kwamba alifanya nini? Alilia kwa machozi na baraka ile akaipoteza. Ndugu zangu, tunaishi nyakati za mwisho ya historia ya dunia hii. Mahali ambako dunia inapoelekea kwa leo inaenda kwa kasi sana. Matokeo yote ambayo Yesu alikuwa ameitabiri, matokeo za siku za mwisho zinaonekana machoni petu, lakini bahati mbaya tunasahau. Tunasahau. Kuna mahali ambako tulipata habari ya kwamba pale zamani wakati Ebola tena ilikuwa, tulikuwa naogopana, naogopa kusalimia mwenzako. Apre tukasahau. Tulisahau tena imekuja. Na ile wakati nakumbuka kanisa yetu ya Kasika, kwa wale ambao watafika Goma siku moja, wakati ya Ebola na wakati ya Corona, watu walikuwa wanatoa sana, walikuwa wanaogopa kose watakufa mwile period. Wakatoa na kanisa yetu ilijengewaka mwile period. Watu wakajenga kabisa, wakajitoa sana. Ikajengewa na leo kafika pale manjaje kwa pale. Wakikwambia watakwambia kanisa ilijengewaka wakati ya Ebola na Corona. Bie ikajengewa. Inaonekana ya kwamba watu walikuwa wanamuogopa Mungu sana, wanalia sana, wanamuomba Mungu, Mungu tusaidie tuepushe. Lakini wakati kile kipindi kilipopita tukasahau tena. Sasa Mungu alikuwa tayari ameshatoa neno hili katika neno lake ya kwamba siku za mwisho kutatokea na magonjwa ambayo haitapata na tiba. Biblia ilisema. Tunasahau. Tunasahau. Na imani yetu tunacheza. Wengine wanafikiri ya kwamba watabakia tu ya mjasi ya kudunia. Acha niwaambieni ya kwamba imani ambayo tumepewa tuishikilie sana. Kwa kuwa tukiipoteza tu, mahali ambapo utakapoelekea ni mahali pabaya, na tutafananishwa na huyu Esau Tutalia tena, tutalia kwa machozi, lakini hatutaingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana mchana wa leo kila mmoja wetu atafakari tena mahusiano yake pamoja na Mungu wake inakaakaaje. Je, kweli ninaendelea kuzingatia imani yangu ama ninacheza na imani ambayo nimekabidhiwa? Kitabu cha Petro, hii itakuwa ni andiko letu la mwisho kwa mchana wetu wa leo. Naona muda wetu umekimbia kabisa. Acha tusome andiko hili. Kitabu cha Petro ya pili. Petro ya pili sura yake ni ya pili. Twende kwa fungu lake la 20. Twende pale.
Petro wa pili.
Petro wa pili sura yake ni ya pili fungu la 20. Inasema yeye.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
Tumekubali, tumeacha machafu yote ya dunia na tumemkubali Yesu Kristo. Aha.
kama wakinaswa tena na kushindwa,
Kama tena tukinaswa katika machafu yale ya dunia na tukishindwa tena kumfuata Yesu Kristo,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
inatosha. Hali ya mwisho inakuwa mbaya kuliko hali ya wapi? Ya kwanza. Tuliacha kukunya pombe kule, tukaacha maisha ile mabaya, tukakubali kuitwa Waadventista wa siku ya Sabato. Biblia inasema ya kwamba tukianguka tena na kuacha hii imani ya kweli, Biblia inasema ya kwamba hali yetu ile tutakuwa ndani kule tukikatala kufuata hii imani ya kweli, hali yetu itakuwa ya mubaya sana kushinda gisi tulikuwa na hatua ya kweli. Ndio maana ndugu zangu tushike imani. Fungu la 21 inasemaje pale? Maliza.
21 inasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki
Naam. Ingekuwa mzuri hatungesikia hata hii kweli ya neno la Mungu. Aha.
kuliko kuijua
Kuliko kusikiliza hii kweli, ndiyo.
kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Angalia. Kuliko kujua hii kweli kisha tunaiacha. Ingekuwa mzuri hatungesikia hata kweli ya neno la Mungu. Lakini kwa kuwa tumeisikia lazima tushike sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika safari hii ya kwenda mbinguni hatutajiwezea wenyewe. Lazima tuwe na uhusiano pamoja na Mungu wetu, namna vile Yesu alivyosema ya kwamba tukeshe tukiomba, tuombe kila siku. Safari ya kwenda mbinguni hakika itafikia mwisho wake, lakini washindi ni wale tu ambao wataendelea kushikilia imani hii ya kweli, ambao watakaosonga mbele hata kama watakabiliwa na majaribu kiasi gani, watapatwa na majaribu katika safari ndiyo, lakini Biblia inasema ya kwamba tumtazame Yesu, kwa kuwa yeye ndiye muongozi wa safari, na hatimaye tutafika mwisho. Na swali lile ambalo liuliza, je, kweli atakapokuja mwana wa Adamu, je, kweli ataikuta imani? Sisi tuwe tunakuwa katika imani hii ya kweli. Mungu atubariki mchana wa leo. Mungu atubariki ili imani yetu iendelee kuimarika. Tusonge katika safari hii hadi tutakapokutana tena katika ufalme wa mbinguni, huko tukimwabudu Mungu wetu uso kwa uso. Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.